Kuna mambo ambayo yanaharibu swaumu, na swaumu ikiharibika utailipa. Jambo la kwanza, al-aklu washurbu amda, ukila ukanywa kwa kusudi. Umeamua tu mchana wenda wazimu wako, eti mimi naamua kula, hiyo inaharibu swaumu yako na utalipa. Jambo la pili, alqai'u amda, umeamua tumbo limeharibika, ukasema acha nitapike, ukaingiza vidole ujitapikishe, saumu yako inakuwa imeharibika. Na jambo la tatu, alhaidhu wanufasa, mama dada, kabla ya dakika moja tu waadhini, hali ya hedhi inaanguka, siku imeshinda. Ndiyo maana lengo la Ramadhani ni ucha Mungu. Ona ambacho Mungu anamfanyia mja wake. Wallahi mama dada amekula daku jana, unashinda na swaumu yako dada leo na dhikri na swala, unasubiri waadhini tu Allahu akbar, Allahu akbar, uchukue iftari yako. We unasubiri tu muda, unaona hedhi inatoka, utalipa hiyo siku, na roho inauma, Allah anatabasamu. Ndio hizo shida, ili tufikie kuwa wacha Mungu. Alistimna bitakbili zauja, kujichezea mwanaume. Jichezea, unaweza ukajichezea kwa kumtamani mke wako, aidha umemtamani mwanamke sehemu yako ya siri mwanaume, ikawa imetokwa na maji ya kiume, saumu yako inaharibika. Na kuna watu wanajichezea kwa mkono na wazee wa sabuni humo wapo wanajijua sana. Sisubutu mwezi wa Ramadhani mchana kenda kuchukua kifulaa, endaga kifulaa sana, kwenda chooni huko tena, hiyo inaua afya yako kijana, sio nzuri. Hapana kupenda hivyo vitu. Ima tiba amekupa Rasulul Umma sallallahu alaihi wasallam. We haujaoa, kwanza oa. Kama hujaoa oa. Oa hadi miaka yako kama imekuwa. Na mtu miaka imekuwa amekaa, mwisho anakutanaga na wabitikizeo, anamuuliza, "Hey baba, hujambo?" Si jambo bibi. Shikamoo. Mama na watoto nyumbani hawajambo? Hey, wote wazima alhamdulillah, na hakuna mke. Maana bibi ameona kama we ni mtu mzima wa kuoa, miaka 25 isizidi. Kizidi unaanza kuomba. Anaguna kijana naanza kuomba. Ndio sunna ya Rasulul Umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, miaka 25. Unaeneza miaka 50 una mtoto wa miaka 25. Sikia kama ungali kijana. Na ukitaka kuchelewa unajichelewesha, wewe unakaa ni kongoela tu. Eti bado na ngoela. Bado na ngoela. Wewe unadhani uhai unakongoela? Unadhani uhai unakwenda. Bado bonane uko vile vile. Ile ile jinsi uko mgeto. Oa. Ah, mimi sioi bwana. Oa bwana. Amekuita mbora wa umma. Ya maashara shabab. Vijana, ukiona tu riziki usendi kuoa hauna, utaleta taabu. Insha Allah. Hakuna insha Allah. Nataka riziki, ufanye kazi upate riziki uoe. Kwa hivyo kama uwezo wa kuoa bado, Rasul anasema funga saumu. Lundi, jeudi, bedha inapunguza sana moto katika mwili wa mwanaume. Manake kuna moto. Kuna moto. Pata habari jana, Mungu amlipe aliyenipa habari, ananiambia kwa moto mwingi mwisho baba amevamia binti wake wa miaka 16. Unasema si balai. Mtu huwa anavamia bata. Kwa vijana. Mbuzi, la ilaha illa Allah. Na wakina dada wapo wanainua dua. Tena kwa mahari madogo. Kama unazo njoo, mimi nitakutafutia. Sema insha Allah. Kama hauna, lakini kama unazo usije eti nitakutafutia hapa. Kama hauna nyingi, wapo wakina dada wako tayari kuolewa, lakini usiende kumtangaza yo nilikuoa bei ndogo. Hapana. Ni dini insha Allah. Kwa hivyo kuchezea sehemu yako ya siri, pakatoka vitu, saumu inaharibika. Na hii ndio wameisisitiza. Alafu wanachuoni wamenigeuka hapa, wanasema si kawaida manii kumtoka mwanaume kwa kutazama, si kawaida. Hapo wamekataa, eti tu nimemtizama Jacqueline, nimemtizama Jacqueline, manii atoke. Hiyo hakuna kawaida. Panaweza kutoka maji meupe kwa matamanivu meupe kama vile maji ya mchele au maji mengine yanataka kufanana na manii, lakini manii yakitoka saumu inaharibika. Manii si mnayajua. Ibtilau ma laisa bitaam, kumeza chenye sio chakula. Ulikuwa umeweka bimu mkinywa, unachezea chezea bi kikaingia kinywani, tumboni, wanasema saumu imeharibika. Alafu kitu kingine, kutamka maneno mabaya ya ukafiri. Bwana, acha shari mwezi wa Ramadhani. Bwana, msalie mtu hapa hakuna kusaliana mtume hapa mzee, hapa ni mkono. Haya ni maneno ya ukafiri. Saumu inafika inaharibika tu. Umesema maneno ambayo Muislamu hastahiki kuyasema. Adamu nia, kukataa kuweka nia, saumu inaharibika. Al-aklu washurbu dhanna anna an-nahara zalat al-layl, uko ndani ukala ukanywa ukajua kama saa ya magharibi iliingia, kuja kutoka nje kumbe ingali saa 10. Che nisha kula, saumu imeharibika. Jua ustahiki kula mpaka uhakikishe, hauruhusiwi kula mpaka uhakikishe kama wakati wa kula umeenea. Na pia kuna mambo mengine yanaharibu saumu, kukutana na mke wako au mwanamke mchana mwezi wa Ramadhani, saumu inaharibika. Alafu unaona kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda kuwapiga fimbo wanaume. Ukenda kumvamia mke wako mchana mwezi wa Ramadhani, unalazimika kumwacha mtumwa huru. Leo hakuna watumwa, nifanye aje? Utafunga siku 60 za kufatana. Che, mbona vinakuwa vya munene? Ni za kufatana, sio za kuachanisha. Ukifunga 58 ukala ya 59 utaanza mwanzo tena 1 2 3 6 mpaka zienee 60. Alafu Mungu anamwambia mwanamke, we hautafunga, we utalipa siku moja tu, we mke. Maana yake wabandini mweye ndio waguruguru sana, mwe ndio mmeleta. Ni vigumu sana mke kukupiga jido chumbani, ni vigumu. Wewe ndio unaletaga hayo, na hata alileta hayo maide timka tenda kuvamia, unachapwa hicho kiboko siku 60 mchana mwezi wa Ramadhani. Allah amekataa. Na wewe uliyekula kwa kusudi mchana mwezi wa Ramadhani, hiyo ndio fimbo yako. Ni swaumu, ni kuheshimu, ili tufikie la'allakum tattaqun. Tena kuna wakati zinatuminya, ina minya kweli, lakini najikaza tu. Tofauti na mwezi wa kula mchana, hauwezi kujikaza. Kula mchana huwezi kujikaza mzee, iko mwisho utakwenda fasi ule. Lakini mwezi wa Ramadhani ni kujikaza tu, Waislamu, ni kujikaza. Hii ni lengo la Allah tabaraka wa taala. Alafu kuna watu wameruhusiwa tu tena wajilie mchana mwezi wa Ramadhani, wazee.